Lengo mahususi ilikuwa ni kukutana na ndugu zetu, wadau wetu walioshiriki kufanikisha shindano la Miss Tanzania mwaka 2022 kwa ajili ya kwanza kutambua mchango wao mkubwa, kwa sababu tukio lilikuwa ni kubwa sana na lenye mafanikio makubwa, lakini pia kuwapa pongezi na kuwapa moyo na kuwataka waendelee wao pamoja na wadau wengine ambao hawakupata fursa hii mwaka huu, basi hata katika mashindano yajayo na sanaa nyinginezo, matamasha mengine, waendelee kutusupport, kuisupport serikali, kuiunga mkono kuhakikisha kwamba sanaa inakuwa, sanaa ya urembo, kama ambavyo tunafahamu kwamba urembo ni sanaa, sanaa ni kazi na sanaa ni biashara. Wenyewe mmekuwa mkishuhudia namna gani sanaa inakuwa kwa kasi. Mashindano ya urembo yamekuwa na yakiteka hisia nyingi sana za wadau wetu. Wananchi wanapenda kuangalia vipaji vya urembo, na tunaona kupitia urembo tumekuwa na mastaa wengi ambao wanatumika katika njia mbalimbali za kuletea maendeleo taifa, kwenye utalii, kwenye matangazo ya kibiashara, lakini kwenye ubunifu, mitindo na kadhalika. Kwa hiyo hii kwetu sisi ni fursa ambayo tunapenda kuwaonesha wadau wetu, wawekezaji, kwamba katika maeneo mengine tunafikiria kuwekeza, basi tuone fursa ya urembo kama ni sehemu kubwa sana ya kuchip in na kuweza kushirikiana na serikali katika maendeleo ya taifa. Sanaa inakuwa sana. Kwa mwaka uliopita tumeona imekuwa na mchango wa asilimia 19.4, imekuwa kwa kasi ya asilimia 19.4 kuliko sekta zote, inafuatiwa kwa mbali na sekta ambayo ni asilimia 10. Kwa hiyo utaona kwamba hii ni fursa pekee kupitia vipaji vya warembo tulionao, vipaji vya vijana wanaokua kuanzia ngazi ya vitongoji, wilaya, mikoa na taifa kwa ujumla. Basi wadau tujitokeze kuwashika mikono wasichana na vijana kwa ujumla ambao wanakusudia kuonyesha vipaji vyao. Hii kwa kufanya hivyo tutawatumia katika njia tofauti tofauti za kujenga uchumi wa nchi yetu.
Kiu ya Watanzania kusema kwamba tunataka shindano ambalo Miss Tanzania liwe halina longolongo, kuanzia mshindi, zawadi, vyote hivyo tumevifanyia kazi, kwa sababu kabla tujaungana na wenzetu The Look, tuliweza kwanza kuchukua maoni ya watu, nini ambacho wanapenda Miss Tanzania kiwe cha tofauti this time around. Tukaona kwamba complaints zilikuwa nyingi, tukianza kwenye swala za zawadi ya mshindi inakuwa ina take time au inakuwa haina thamani ya ile zawadi anayotakiwa kupewa, lakini yote hayo tumeweza kuyafanyia kazi. Umeweza kuona tumetoa zawadi ya mshindi Mercedes Benz, lakini kuna zile fedha taslimu ambazo tulienda kukabidhi kwa washindi au wale mamisi wote kupitia CRDB Bank. Kwa hiyo vyote hivyo tumevifanya kwa wakati, kwa uwazi, kwa kushirikiana na nyie waandishi wa habari mkiwa mashahidi ya kila kitu ambacho tunakifanya.
Okay, mchango wa serikali ukihusiana pia na BASATA kwa sasa hivi mpaka wamefikia wote wa kuwapa vyeti, nafikiri wamewachangia nyie au wamewasupport kwa kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana, kwa sababu kumbuka kwamba BASATA ndo kama walezi wa Miss Tanzania. Kwa hiyo kwa kila kitu sisi wenyewe before hatujaingia tulipata maneno yao kwanza, wakasema ingieni mfanye hichi kitu ni kikubwa, inabidi mkirudishe kwenye hadhi hii. Kwa hiyo walitusupport kwa maoni, kwa nini, kwa kila kitu, so many things ambao tumekuwa tukiongea na Mr. Mniko usiku mchana kwa kuweza kufanya ile jambo letu liwe kubwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu kwa kupitia BASATA kwa kutushika mkono, na tunaamini ya kwamba kama alivyoweza kusema kwa 2023 Miss Tanzania inayokuja tunatamani tuanzie kule kwenye vitongoji, ambao ndio hilo nia yetu kuonyesha kuanzia kwenye vitongoji zile Miss ambazo, kwa sababu unakuta mtu ametoka Miss kanda ya Ziwa, unahisi kwamba huyu alichukuliwa tu akaekwa, lakini inawezekana katika ile list kweli alipita. Sasa unaonaje? Kwa hiyo tunaanza tu pia tunataka tuanze kuonyesha. Kwa hiyo itakuwa ni content ya TV ya zaidi ya miezi 4 mpaka kufika Miss Tanzania yenyewe finali. Miss Tanzania Halima, hii ni mara yake ya pili ya kushiriki. Kwa hiyo wanaweza kutumia mfano huo kwamba wale washindi wa pili, wa tatu na wengine kushiriki tena ni mashindano, huwezi kujua nafasi yako. Kwa hiyo Halima hii ni mara yake ya pili kushiriki. Kwa hiyo pia imemsaidia Ukiangalia hata ulivyokuwa unaangalia kwenye TV ile confidence aliyokuwa nayo na nini na nini imemsaidia sana, moja ya vitu ambavyo vilimsaidia kwa sababu hana uoga tena. Kwa hiyo kwa sasa hivi endapo labda Otaigo au Angel akashiriki watakuwa hamna jipya. Kwa hiyo wao ni kugain tu ile confidence na nini na nini, lakini wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo wasikate tamaa, na zamani ilikuwa mtu anakata tamaa kutokana na mashindano yalikuwa kama huko nyuma before The Look hawajachukua, ilikuwa kama ana longolongo. Lakini sasa hivi toka The Look waichukue ya 2018 kama sijakosea, kila kitu kinaenda vizuri, kinaenda sawa, na sisi wenyewe tumekuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo huwezi jua, kama nilivyosema, zawadi au shindano kwa ukubwa litaweza kuongezeka mwakani na zawadi inaweza kuongezeka maradufu kuliko kile tulichokitoa mwaka huu. Sisi wenyewe The Look, Quantum na StarTimes hatuwezi kufanya hili shindano, ni kubwa sana, lina ukubwa. Kwa hiyo tunaomba wadau wengine, wadhamini wengine waweze kujitokeza kushirikiana nasi kuweza kufanya hili jambo kwa sababu ya kitaifa, kufanya jambo lile kubwa, kwa sababu tunapozungumzia Miss Tanzania mnaenda kuiwakilisha nchi kule Miss World. Kwa hiyo tunahitaji support kubwa sana kuanzia serikalini hadi kwa sekta binafsi ili kuweza kulifanya hili jambo liwe kubwa zaidi kwa mwakani. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunaweza kukaa chini tukajua nini iweze, tukakaa pamoja kuweza kufanya hili jambo likawa kubwa zaidi.
Kwetu sisi hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu sidhani kama imeshawahi kutokea miaka ya nyuma, lakini kwa sasa hivi BASATA kutupa pongezi ya vyeti na hizi barua inaleta, niseme inatupa, sijui niwekeje, lakini ni hamasa kubwa sana kwetu kwa hiki tunachoendelea kukifanya kwenye Miss Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini tulichokifanya serikali yetu imekiona kupitia BASATA na wameamua kufanya kutupa zawadi, lakini tuwaahidi wa Tanzania la serikali kwa ujumla kwamba tutaendelea kufanya mazuri na waendelee kuyaona na wategemee mazuri zaidi kutoka kwetu, kwa sababu tunaamini kama wao wameweza kutusupport na kutupongeza, basi wanaiona kazi yetu. Kwa wadau sisi bado tunaomba support kwa sababu Miss Tanzania without sponsors hatuwezi tukafika kwenye shindano kubwa lile ambao watu wanalitazamia sana. Hata mwaka huu tumeweza kufanya vizuri kwa sababu tulikuwa tunawadhamini StarTimes na Quantum Infinity, wameweza kutuunga mkono The Look, na ndio maana tukafanya shindano kubwa. Kwa hiyo naamini wakizidi kutokea wadhamini wengine wakubwa, kila mtu akaweka mkono wake pale, tunaenda kufanya vitu vizuri zaidi kwenye hili shindano. Serikali mimi niseme inatuunga mkono kwa sababu tumekuwa sisi tuko chini ya uangalizi wa BASATA, lakini hakuna BASATA bila Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo niseme serikali inatusupport sana, wanatusimamia kuangalia tunaenda katika mistari ambayo iko sahihi, tusitoke kwenye njia ambazo haziko sahihi kwenye hii tasnia. Kwa hiyo naamini mchango wao sisi kwetu unazidi kutupa nguvu ya kuendelea kufanya vitu vizuri kwenye Miss Tanzania. Kama watu wanafahamu, sisi The Look tunasimamia sana hii brand. Na kukiwa na hizo wanasema Waswahili wanasema makando makando, kwamba kuna vitu ambavyo sio sawa ambavyo vinaweza kuleta maneno au vikachafua image yetu ya Miss Tanzania, huwa sisi kwetu hatuvitaki kuvisikia kabisa. Kwa hiyo niwatoe hofu wasichana pamoja na wazazi kwamba hakuna rushwa za ngono, hakuna rushwa ya aina yoyote ile. Wewe njoo na kipaji chako, mtasimamiwa, mtafanya na mshindi atapatikana kwa haki. Kwa sababu kwenye prejudgment au kwenye usimamizi wa majaji, BASATA wako pembeni yetu. Kwa hiyo tunataka kwamba tutawahonga serikali wamtafute mshindi, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu serikali ndio watu wa kwanza wanaopinga rushwa. Kwa hiyo niwatoe hofu, hamna hayo mambo, na mwenye ule nasema morali ya kutaka kushiriki Miss Tanzania aje kushiriki, hakuna hivyo vitu.